Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na ujumbe mzito ambao umeweza kutolewa na mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C, Mwamba Lusaka the MVP player katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani ndiye mchezaji ambaye msimu uliomalizika aliweza kufanya vizuri. Kwa upande mwingine, Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mwaka 2018, na kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ameweza kuipa mafanikio makubwa klabu ya soka ya Simba. Umuhimu wake akiwa uwanjani basi uliweza kuonyesha ni nini haswa Simba inatafuta, kwa sababu ukiangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alisaidia klabu ya soka ya Simba kutoa ubingwa, ameipeleka hatua ya robo fainali ya kombe lile la mabingwa barani Afrika mara mbili, yani msimu wa mwaka 2018, 2019, 2020, 2021. Na ukiangalia Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wanakumbukwa katika magoli ya umuhimu ambayo aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuipata. Unakumbuka mechi ya Nkana na Simba ambapo mechi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi, na mchezaji Clatous Chama ndiye aliyeshinda goli moja la kideo, goli la kisigino. Kwa upande mwingine mchango wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club uliweza kuwa mkubwa mno. Sasa kwa upande mwingine, kutokana na uwezo alioonyesha Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka uliweza kuvivutia vilabu vikubwa barani Afrika. Unavyoambiwa klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco ndiyo iliyomsajili mchezaji Clatous Chama. Ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji ambaye amepewa jezi namba 17 na klabu hiyo inaongozwa na kocha kutokea katika nchi ya Kongo anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Na Simba Sports Club imeweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania kwa kumuuza mchezaji Clatous Chama. Kwa upande mwingine, taarifa za Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuibua mgogoro kidogo, kwa sababu ukiangalia mwekezaji Mohamed Dewji kwa upande wake hakuwa tayari kumuuza mchezaji Clatous Chama, lakini kwa upande wa Chama aliweza kujitetea sana na kusema ameipa Simba mafanikio makubwa, ni muda wa yeye kuangalia maslahi mengine na kuendeleza karia yake ya kimpira, kwa sababu ukiangalia aliweza kudumu kwa takribani miaka 3 ndani ya klabu moja. Kwa hiyo Chama aliweza kuomba uongozi wa Simba kuondoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wakakubali kumuuza, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kwa sasa anakwenda kulipwa mshahara wa milioni 80 za Kitanzania, ambapo fedha hiyo ni mara nne ya fedha ambayo alikuwa akilipwa Simba Sports Club. Yani Simba alikuwa akipokea milioni 20, kule anapewa mara nne, yani ni milioni 80. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa Simba ukaridhia kumuuza. Sasa turudi kwa kile ambacho Chama ameweza kukisema siku ya leo baada ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chama ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: Nimekuwa kimya kwa muda tangu mara ya mwisho nitume ujumbe wowote kwenye kurasa zangu za kijamii. Ilinibidi iwe hivyo kwa sababu kuna mambo nilikuwa nikiyakamilisha na nilikuwa nasubiria taratibu zote zikamilike. Siwezi kuwaacha ninyi kwenye giza. Stori yangu ilianza pale nilipokuja Tanzania mwaka 2018. Sikuwa najua kwamba ningeweza kuwapata watu wengi kuweza kuongea Kiswahili, lakini upendo ambao nimeweza kuupata hapa hauelezeki katika maisha yangu. Siwezi kueleza namna ninavyo hisi kuhusu Simba. Kwa maneno machache ni kwamba bado ni ngumu kuamini kwamba jina langu halitatajwa na Baraka Mpenja msimu ujao, ama sitavaa jezi yangu namba 17 katika timu ambayo ilikuwa ni ya nyumbani. Asante kwa viongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Mo Dewji, CEO Barbara Gonzalez, uongozi wa timu kiujumla, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu pendwa, asanteni kwa upendo wenu. Kwa mashabiki nitazidi kuwakumbuka, ninasema asante sana, nitazidi kuwasalimiana nanyi kupitia mitandao ya kijamii. Nitaendelea kushangilia pamoja nanyi, labda itokee nikacheze nanyi katika mchezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa heri na asanteni sana. Ni ujumbe mzito kutoka kwa Clatous Chama akijaribu kuwaaga mashabiki wa Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni kwa upande wako, unamkumbuka vipi Chama na goli lipi ambalo la Chama unalikumbuka na utoka ulisahau? Hebu dondosha maoni hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.